E bwana, leo ni birthday party ya moja kati ya managers ambao wanasimama nyuma ya wasanii, wamepita nyuma ya wasanii wengi sana. Alianza kwa Rostam, sasa hivi yupo kwa NANDY. Moko Biashara, ni aje mzee?
Wala kwanza nashukuru mimi niko fresh, lakini ndio mara yangu ya kwanza toka nimeanza issue za umeneja kuongea hivi.
Mara ya kwanza exclusive.
Exclusive kabisa.
Sasa kwa kuwa ni mara ya kwanza tukuache ufanye interview sasa kwa mara ya kwanza.
Atulieni.
Wazo wazo nen wazo wazo.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza basi
Kwa msifanye mnanikimbia.
Mimi niko busy na vibe ya
Tony, Tony.
tumwache afanye.
Dogo Janja, ni aje mzee?
mimi nacheza muziki.
Nahitaji neno moja tu, neno moja kwa Moko Biashara katika siku yake leo ya birthday.
Mungu aendelee kumbariki. Na ni mtu poa, ni mtu ambaye kila binadamu ana mapungufu yake, lakini ni mwana. Kwa hiyo Mungu aendelee kumbless.
Okay. Sawa bwana, shukrani muda wako. Maarifa Big Thinker, ni aje mzee? Uko poa?
Poa poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Heri.
Okay, mimi nahitaji neno moja tu kwa Moko Genius. Kwa Moko Biashara leo.
Kukua ni pamoja na kutambua nafasi yako. Na ndio maana unakuta leo Moko baada ya kutimiza umri fulani kila mtu anajua sasa Moko anajihusisha na kitu gani kwa sababu ameitambua nafasi yake.
Tony.
Endelea kuburudika.
E bwana Moko. Hongera sana. Miaka mingapi tumefika?
Miaka?
Miaka mingapi tumefika?
Ni ngumu sana kuitaja miaka mingapi, lakini so far kuanzia 30 na kupanda juu.
Kwa nini? Wewe sio mcheza mpira bwana. 30 na ushee.
Na ushare.
Okay.
I'm good so far, yani mimi nimefly sana kwa sababu pia watu wamekuja wameshow love kama unavyoona, lakini it's a good life, unajua. It's a good life kama hivi. Sijawahi kuongea kwenye mic kuhusiana mimi ni nani, nafanya nini, sijawahi. Sijawahi kuintroduce hivyo. It's the first time nafanya hivi. Mimi napenda sana behind.
Unajivunia nini katika miaka hii ambayo umeishi mpaka sasa?
Bwana, nimefanya vitu vingi sana. Najivunia kwanza uelewa, exposure pia, kufanya vitu vingine pia, lakini pia kukutana na watu wengi, lakini pia naendelea kukua daily. Kila siku nakuwa kiakili, uvaaji, maisha ya kawaida na maisha mengine pia, yani every day na vitu. Nakutana na watu wengi kila siku.
Kwa taarifa ambayo nimepewa hapa bwana, Moko hajawahi kufanya birthday party.
Nana simu yako.
Nishai kufanya simu yangu iko inachajiwa.
Simu yako nana.
Nishai kufanya birthday party lakini sikuifanya hivi.
Okay. NANDY amehusika.
Ya Rostam obviously.
Rostam alipeleka kigumu.
No, hatukupeleka gumu. Unajua when it comes to the hip hop, we don't need to shout.
Okay.
Sasa kwa tulikuwa tulishafanya, tulifanya bucket. Ilikuwa mwaka jana na mwaka juzi pia tulifanya, lakini ilikuwa simple, kali nzuri, kubwa, au sio? Lakini tumeshout kwa sababu ndo the first time mimi naongea kama hivi, so nikasema let's do that.
Hivi kwa nini umeachana na Rostam au ni nini?
Sijawahi kuachana na Rostam, ni familia yangu.
Sasa ilikuwaje ukashift? Maana wewe ni wasanii pia.
Unahisi kwa nini mke wake Roma yuko hapa?
Inawezekana ikawa hivyo. Ghafla unatoka kwa Rostam huko kwa NANDY sasa hivi.
Ni kwamba niko na Rostam, Rostam hip hop, niko na NANDY anaimba, nataka kuongeza tu experience ndogo au kubwa pia, naiongeza ili mwisho wa siku kwamba kila mtu aone bwana yuko hip hop, yuko na NANDY, nikimix zote inakuwa vitu viwili, we good. Kwa hiyo Rostam niko nao, ni wanangu, ni rafiki, yani we are there.
Okay.
Lakini NANDY tayari ni kwamba niko na NANDY, good bro.
Changamoto kufanya kazi na msanii wa kike. Huyu ni msanii wa kwanza wa kike, right? Kufanya naye kazi. Changamoto ziko vipi?
Na changamoto kwanza kakangu. Yuko wapi?
Si uko wapi sasa? Si uko na Billnass?
Njoo, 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 njoo nikuonyeshe.
Eh bwana, ngoja Moko atupeleka kwa NANDY.
Njoo nikuonyeshe. Njoo, njoo.
Moko atupeleka kwa NANDY bana.
Njoo nikuonyeshe. Changamoto za kufanya kazi na msanii wa kike. Changamoto. Kwanza, huyu msanii wangu weza mimi. Alafu ana speed sana, ana speed sana ya kazi kubwa. Changamoto ni kwamba analala sana.
Analala sana.
Kwenye kulala. Lakini she's the woman ambaye anajua kesho kuna mchongo, kuna issue, ni mapema. Kashaamka, kashafanya makeup, kashafanya nini. Lakini so far namshukuru sana, ameniongezea vitu vingi sana. Na kwa taarifa yako huyu, usizani kwamba eti zile idea zote unazoziona sio mimi tu, hata huyu.
Wow, hongera NANDY.
Huyu anafanya chochote muda wote.
Asante.
Huyu tunapigana mimi na simu saa 9, saa 8, saa ngapi? Yani she's a woman ambaye ana uwezo akaingia kwenye voice note akasema Moko pumbavu, Jinga wewe vipi? Nikamwelekeza baadaye asielewe. Baadaye akaja kuelewa, lakini so far I'm telling you.
Bwana Moko. Kuna rais wa Manzese, brother, heshima yako bwana.
Niambie Liki.
Uko poa?
Fresh bwana.
Bwana, leo upo kwenye birthday ya Moko. Najua nyinyi ma legend nyinyi bana, mmekutana toka akiwa mtangazaji, sasa hivi tunataka chochote tu cha kushare, cha kumwambia Moko katika siku yake leo muhimu sana, siku ya birthday yake.
Kwanza sitaki kufahamu anatimiza miaka mingapi. Sitaki kufahamu amefanya nini na nini. Ambacho nafurahi ni kumuona bado yuko na afya njema, bado yuko na mitikasi yake, alafu kila leo naona anazidi kupanda ngazi ambayo alikuwa anataka kuifikia. Huyu mwana ni bonge moja la mtangazaji kati ya watangazaji ambao mimi nawasikilizaga kipindi cha nyuma, una alikuwepo. So ameachana na hiyo kazi, naamini bado anaipenda, lakini ana mitikasi mingine ambayo anaamini ndo inamuingizia kingi zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya huko nyuma.
Ya sana.
Kwa hiyo mi kama rafiki yake bado naendelea kusupport kile ambacho anakifanya, that's why niko hapa.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ambacho namuombea siku zote ni afya, awe na afya njema, afanye mitikasi yake ikiwa yuko na afya njema, kwa sababu hakuna kitu bora kabisa kama kuwa na afya. Ukiwa na afya ndo mambo mengine yanafuata. Kwa mpaka anatimiza leo siku yake nyingine, mwaka wake mwingine, na maana tunasherehekea hapa afya yake. Mimi namtakia kila la heri tu.
Basi sawa bwana, mimi kwa sababu nazungumza kwanza na Moko, sijamaliza naye, nitarudi kwako rais.
Kwanza kwa taarifa yako, huyu kwanza ni brother cha kwanza, lakini pia moja kati ya watu ambao nimefanya show ya kwanza kuiandaa Morogoro.
Ulimlipa?
Muulize, nimemlipa na
Maana mapromota wale wazinguaga wasanii, dakika za mwisho nakimbia.
maandalizi kwa maandalizi yalikuwa ni makubwa sana, anajua. Na alikuja na bosi wake, mabosi zake huko. Anawajua. Alikuja na nikafanya tukio kubwa sana. Na Dogo Janja alikuwa pia kwenye show. Ilikuwa Morogoro, aliziona aso zangu toka naanza kutangaza. Toka naanza kutangaza. Toka naanza kutangaza hamna kitu. Toka naanza kutangaza. So he's my nigga. Leo amekuja kunisupport hapa bro. Telling bro. I feel this nigga.
Kingine ni kwamba huyu mchizi bwana amechoka kupanda panda mabasi.
Eh?
Amechoka kupanda panda mabasi.
Ah.
Sasa hivi anataka kupanda ndege na anapanda ndege. Wale watoto wengine wale walikuwa wanampandisha mabasi mara Ukerewe, mara sijui wapi Sumbawanga, mara wapi, show zao za kukimbizana kimbizana.
Maneno gani usifanye hivyo bwana. Ah, no, usifanye hivyo.
Mwana sasa hivi hataki hizo mambo, sasa hivi anapanda madege tu.
Ah, unawasema kina Rostam.
Walikuwa wanampitisha machaka tu chaka. Huyu sio mtu wa chaka. Wewe unamuona huyu mtu wa chaka mwili wake huyu?
Mimi chaka.
Ya kweli ya kwamba Rostam wanakupandisha mabasi sana.
Walikuwa wanampandisha mabasi.
No, bwana Rosa napenda sana. Napenda sana. Kuna Maarifa pia mwanangu pia
Bwana Maarifa kama Maarifa.
Kama kawa.
Okay.
show love Maarifa.
Okay. Maarifa, umeongea chochote kuhusiana na Moko? Moko, nahitaji neno moja tu kwa Maarifa. Ni msanii ambaye anajitahidi kuhakikisha kwamba kazi yake inaenda mbele zaidi. Wewe ukiwa kama moja ya mapresenter ambao walipita kwenye media, lakini pia ukiwa kama manager, una kitu gani cha kumwambia Maarifa?
Maarifa big thinker.
Oi. Yes.
Mbaya sana. Au sio? Mimi na Maarifa na Kontawa na Bando MC na Tana na wasanii fulani nao.
Yes.
Lakini kuna vitu navifanya ambavyo ni vya chini chini, Maarifa mwenyewe hajui, Kontawa hajui, Tana hajui,
Yeah. Yeah.
mtu yote hajui. Lakini huwezi amini. This nigga, respect to this nigga. Lakini pia mimi na unyama fulani hivi ambao nishauarrange wa Maarifa, wa Kontawa, wa Tana, wa nani nani, wa Bando MC, wa Juma, Misti, wa nani, na unyama fulani hivi. I'm going to surprise huu nigga. Naenda kumsurprise kwenye kitu ambacho hatoamini.
Okay. Sawa, sina kisubiria.
Yaani hivyo, oya, malizana nao wana.
Asante sana, asante sana kwa nafasi.
Malizana nao.
Okay, bwana manager, nahitaji maswali yangu ya mwisho tu mawili. Sawa.
Ndio kwanza nimeanza, yani sijawahi kuongeaga mimi hivi.
Yes. Maswali yako. Msanii wako, msanii wa kike, msanii wa kike.
Njoo wewe. Njoo, njoo, njoo. Njoo kwanza.
Okay, mimi maswali yangu ningependa kuuliza swali.
Niulize kwanza mimi afu nitakuja kwa Dogo Janja kwa sababu anajua.
Okay. Nahitaji umwambie chochote Dogo Janja na muziki wake wa sasa hivi. Ukiwa kama manager, ukiwa kama moja ya mapresenter aliyopita.
Janja, kwa taarifa yako, kwanza he's my young bro, ni mdogo wangu, anajua Nishaandaa show Morogoro, anajua ninavyofanyaga kabla sija manager yake NANDY, right? Anajua unyama wangu. Unajua mimi na miaka kama 7 sijawahi kuzungumza hivi kwenye mic. Sijawahi kuongea hivi kwenye mic. Mimi nilikuwa mtangazaji tu ambaye nazungumzia vitu vyangu na wasanii. Lakini leo birthday yangu nimezungumza kwa taarifa yako. Either naweza nikaja kuzungumza tena mpaka birthday yangu ya mwaka kesho. Mimi ni undercover mzee. Huyu kwa taarifa yako huyu atakwambia, anaweza kukwambia kama Moko ni nani. Naomba umwambie.
Ni monster.
Una manage NANDY, msanii wa kike, watoto wa kike wamekuwa na temper sana kwenye kazi zao. Nataka kujua tu namna gani una manage stress za NANDY hasa unapopita kwenye situations za kuingia kwenye diss, let's say kama juzi na GIGY MONEY.
Kwa taarifa yako, sijawahi kuogopa stress ya NANDY. Cha kwanza hicho. Lakini pia NANDY kiukweli, if kama ningekuwa niko mbali, ningekuwa maboko mengi sana.
Okay. La mwisho ili hapa, msanii wako ni yupo kwenye game siku nyingi, si ndio? Lakini anashindanishwa na watu, let's say kama ZUCHU, hiyo niko wazi kwenye mitandao anashindanishwa sana. Wewe hii competition ya NANDY na ZUCHU unaiona ni sawa, wapo katika level sawa ya kushindanishwa?
I love you bro. You know I love you bro. Rick Media. Safi sana. Next time bro, talk. Lakini so far we good. Kila mtu ana uwezo wake na anafanya uwezo wake. Na mimi na uwezo, mimi na support kila mtu.
Wewe unamkubali ZUCHU?
Kila mtu naweza nikamsupport. Kwa taarifa yako mimi support sio ZUCHU tu, sio NANDY, sio GIGY, sio Luludiva, sio wote na support. Kwa taarifa yako mimi na support hip hop. I have never talk. Kuna watu wa hip hop, mimi nafanya kazi na Rostam, nafanya kazi na watu wa hip hop wengi. Sio kuongea.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Yaani mimi ni mwana fulani hivi ambaye na support kila msanii lakini I don't talk.
Poa bwana, haina noma.
Silence means.
Haina noma.